Ni ukweli ulio wazi kabisa ya kwamba hivi sasa Young Africans inamomonyoka taratibu taratibu. Wachezaji wake muhimu, wachezaji wake tegemeo wanaendelea kusepa mmoja baada ya mwingine, lakini si wachezaji pekee ambao sasa wanaiacha Young Africans, bali kocha Nasreddine Nabi tayari alikwisha agana na Young Africans. Hivi sasa mchezaji kama Joyce Lomalisa Mutambala naye anahusishwa kuondoka Young Africans, lakini si huyo tu, bali mchezaji tegemeo Fiston Kalala Mayele pia anahusishwa kuondoka Young Africans, na klabu pekee ambayo inatajwa kuhitaji huduma ya mchezaji Fiston Kalala Mayele ni Kaizer Chiefs ya huko nchini Afrika Kusini, na mtu pekee ambaye amemshawishi sana Fiston Kalala Mayele ili atimkie huko Afrika Kusini ni Profesa Nasreddine Nabi. Inaelezwa ya kwamba Nabi atatambulishwa muda wowote ule na klabu ya Kaizer Chiefs, na hivyo ameona asisepe peke yake, ameamua kuondoka na nusu ya benchi la ufundi, kocha wa magolikipa, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa wameshawishiwa na Profesa Nabi ili waende huko nchini Afrika Kusini. Na kitu pekee ambacho kimewashawishi sana wachezaji wa Young Africans kwenda huko ni kitita kirefu ambacho kimewekwa na virabu hivyo. Inatajwa Fiston Kalala Mayele atachukua mshahara usiopungua milioni 80 kwa mwezi, kitu ambacho hata ingelikuwa ni wewe msikilizaji usingeweza kukataa, kutoka milioni 20 aliyokuwa akilipwa na Young Africans na kwenda kuchukua kitita cha milioni 80. Na Profesa Nabi inatajwa atakuwa anakunja milioni 100 kwa mwezi. Mambo ni mazito kwelikweli kwa wanajangwani, hali inazidi kuwa tete. Pengine msimu ujao 2023-24 mambo yakawa tofauti na ambavyo imezoeleka. Una maoni gani kwa wanajangwani? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.